Eti nilipize mabaya kwa wema, siwezi weza, mwenyewe ndo alinitema. Kivipi na waimbo nomondoka mapema, kabla ya kwenda ni bora ungesema. Ulinizuga ukaniita simba, kumbe unanichora singurumi na singati. Na kama unasikia mimi ninavyoimba, yani umenikwaza kukurudia siwezi. We, yeah. Wanaogombana ndo wanaopatana, ilo nimekataa. King of Judah we nilindie wana, naomba kwa Rabana mwingine nitampata. Thank you, thank you.
Misha vipi?
Kama kawa ya King of Judah.
You call me fighter boy. King of Judah. Hilo jina lilitoka wapi?
Jina hilo lilikuja kutokana na legendary tu wa muziki ya. Maana mimi ni mtu ambaye nilianza muziki na nikaanza kufanya mambo mazuri. Yani nilikuwa mimi ni king wa Majuda.
Yes.
Yeah.
Mpaka muda huu kitabu bwana, kuna watu ambao wanaamini kuwa wewe na P-Boy hampo vizuri, lakini kuna video clip, picha picha zinaonyesha mpo pamoja. Hii imekaa.
Ya hiyo hapo kwa kusema kwamba yani nitokomeze kwanza hilo jambo la kusema kwamba tupo fresh. Si tupo vizuri tu. Yeah, na zile video clip tunazifanya yani kama kiundugu, maana tupo na ushirikiano mwingi kwenye mambo mengi mengi, tunakuwa tupo pamoja.
Okay. King of Judah bwana ni msanii ambaye anajikubali sana kwenye uongeaji. Iko poa.
Yeah.
Yes, Naishi Nitakavyo ni moja ya hiti ambazo uliziachia na zilifanya vizuri sana pale mjini, au sio? Yes, labda hongera kwanza.
Asante sana.
Hongera pia.
Ah, kubali.
Hongera mara tatu.
Asante.
Au sio? Alafu nakupa shikamoo ya herufi kubwa.
Ah, maraba sana.
Yes, idea nini ya kutengeneza kitu kama ile ilitokea wapi?
Ya idea ile ilitokana na kuna dem fulani nilikuwa namtongoza, ila alinizingua tu kwa mambo ya ajabu ajabu tu kwamba Faira mlevi. Alikuwa na mbona hapo kuna idea, nikafanya kitu bro.
Issue yako na Huba iliishia wapi?
Ah, mambo tu ya hivyo hivyo yapite tu na maji.
Yapite na maji. Kuna ile sintofahamu ilitokea, mlikorofishana.
Ah, tuyaache tu bla zangu.
Tuache.
Ya mambo tu.
Ulimwacha, uliachika?
Mimi siachiki.
Hauachiki. Ulimwacha.
Hiyo ni kitu ambayo haiwezekanagi sana.
Haiwezekani. Baada ya kuachia kazi ya Naishi Nitakavyo, sawa? Jana hapa au tuseme usiku wa juzi kuamkia jana ndio uliachia kazi yako ya Siri Nje, au sio? Siri Nje ndio uliachia. Ni kazi kubwa sana, kwanza nikupe hongera ya safari ya pili.
Asante sana bro.
Yes, maana hapo umetutengenezea picha fulani watazamaji ambao wanafuatilia kazi za Fighter, okay? Yes, wanaelewa kuwa mwanetu sasa hivi anaachia hit to hit. Yaani anaachia kazi za kwenda mjini sana. Okay? Yes, labda idea ya kutengeneza kazi kama hiyo ya pili nayo itoka wapi?
Idea ya kutengeneza kazi ya pili na yenyewe ilitokea huko huko kwenye mademu. Tunajua mimi ni mtu ambaye mambo yanakuwa ni mengi sana na yani kuzinguliwa kunakuwa ni kwingi sana. Sana kuwa na siri nyingi moyoni mwangu, mara demu anzingua, kinashindwa kuongea. Ikanibidi tu mimi niimbe kama vile. Yaani kuna vitu ambavyo vinanitokea afu vinaniletea idea ya kufanya kitu kizuri. Ya afu ndo napita humo humo brand. Ya. Na hapa ninafuata kuna kazi ambazo nakuja kuzifanya, kuja kufanya na Beka Flavour. Ya kuna collaboration nafanya Boka na nani na Beka Flavour sasa. Ndo bado ipo studio naifuatilia
Umekuja kufanya kazi na Beka Flavour.
Ya ndio.
Wasanii wengi sana wamekuwa wakiondoka mkoani Kigoma na kuja jijini Dar es Salaam, okay, kuja kufanya kazi zao. Vipi kwa upande wako, tofauti gani ambayo tutegemee kwa Fighter Boy King of Judah?
Ya utofauti utakuwa ni mwingi sana.
Ipo kazi ya message, ipo kazi ya I love you, alafu ipo Siri Nje. Kazi moja ambayo unaweza ukaichagua ukasema hii hapa ndo kali ya mwaka.
Yaani bro, angalia Siri Nje, angalia na message, angalia na nyimbo gani? I love you.
Yeah, ya kwake special.
So labda pengine nimpe jamaa Rich Yellow percent kidogo, maana alifanya peke yake na alifanya nyimbo hit. Ila kwenye percent za Siri Nje sidhani, maana Siri Nje mpaka YouTube inafanya vizuri mpaka muda huu ya.
Imeamka na K.
Imeamka na K.9 nikizani.
Yanunua viewers.
Oh, hamna, siwezi. Mimi sijaweza kununua viewers bro.
Okay.
Yeah.
Haujana pesa kununua viewers.
Hamna, sio pesa. Wewe mwenyewe unajua ninavyofight ku share link zangu nini kwa mafans ya.
Yes.
Ili nitengeneze brand yangu vizuri bla zangu ya vitu kama hivyo.
Kuna wasanii ambao wanalalama kuwa mziki wa nyumbani bwana ukiumba sana inatokana na makosa management. Management inaweza kukutoa sehemu sawa, kupeleka sehemu kafanya kazi kubwa na msanii mkubwa, lakini kulikoni ya kuendelea kufanya kazi na wasanii ambao wapo on top. Ukiachana hiyo kazi moja ambayo umeifanya wanakutelekeza kabisa na kukuacha. Iko poa.
Hiyo hapo ni ukweli kwa management. Unajua kuna management inamchukua mtu kufuatana na anavyofanya kwa muda ule. Ila wajue kwamba msanii na mwenyewe huwa na mapungufu Yake. Unaweza kumchukua unategemea kila siku atakuwa vile, lakini kuna mapungufu yatatokea, atashuka kiwango labda tena anaweza kama yani aweza akashuka kiwango kwa kuimba, ila anaweza kuwa na mapungufu tofauti na muziki. Unakuja kujikuta mabadiliko yake, yani mabadiliko ya management yanakuwa ni mengi sana. Naweza nikasema tu kwa upande wangu mimi management yangu ipo fiti, wenyewe wanaona mambo wanayoyafanya mpaka sasa hivi. Nimetoka Bujumbura haijapita wiki, mpaka sasa hivi nipo Dar es Salaam, nimekuja kufanya project tena, project kali sana. Yeah. Kwanza kasema management yangu shukrani sana na naamini tutafanya makubwa.
Hivi kwenye uimbaji wako lini kupitia page yako ya Instagram au Facebook au kabisa kupitia YouTube channel yako ile, ushawahi kuuploadigi kazi pale alafu akaja shabiki akacomment kuwa da mwanangu, mbona kwenye hii kazi umefanya kawaida sana, hatujakuzoea kwenye hii hali, yani umetuboa mashabiki?
Ah! Bro, mimi sijawahi kufanya kazi. Yaani toka nipo Team Striker, comment zangu zilikuwa zipo pale pale. Kwa mimi nijiite tu King of Judah. Mimi ni King of Judah kabisa, wenyewe wanajua. Yeah, sijashuka, nipo hapa. Na ndio tena naendelea kupanda step.
Umekuja kufanya kazi na Beka Flavour, sawa? Labda kwenye upande wa mashairi nini, maana kuna wana ambao niliwahi kuwasikiaga wana kauli yao fulani, sasa msanii anatoka Kigoma, anatoka huko anaenda kutumia gharama kubwa kufanya kazi na wasanii ambao wanajulikana Bongo, lakini wakuja kukuta mashairi yake ni yale yale, hajabadilika kabisa. Wewe labda ni tofauti gani ambao umekuja nao kwenye kazi ambayo utaenda kuifanya na Beka Flavour?
Mimi everyday nazidi kubadilika. Nazidi kubadilika kama mnavyoona nilivyoingiza Senorita, sivyo nilivyoingiza, sorry, sivyo nilivyoingiza Naishi Nitakavyo. Nilivyoingiza Naishi Nitakavyo sivyo nilivyoingiza Siri Nje. Kwa mtegemee nilivyoingiza Siri Nje, sivyo nitakavyoingiza hii hapa mimi na Beka Flavour. Yani naenda yani napanda step kila day. Ya ndio.
Hivi ikitokea day nini management itakuacha, utakuja ufanye mzee wa kujitegemea wewe mwenyewe, yani unaweza ukajibeba wewe mwenyewe tukiachana masuala ya management?
Zikitokea yani sio kama hiyo ikitokea kidogo itazingua, maana hamna mtu kwa level kama hizi, kwa hali kama ile ya pale tunapoishi sisi hapo Kigoma, kwa kujipeleka peke yako yani kidogo ni ngumu, kwa sababu kujipeleka peke yako ina mambo mengi, kuna vitu vinahitajika vya gharama kubwa, alafu vinakuwa vinakukosi kidogo, unakuwa upo kimya. Nikasema management kunitoe, yani kuniacha inaweza kanikosti, lakini sina yani hilo hapo alipo na sifikiri, maana management yangu ninavyoilea na ninavyonilea, yani tunaleana vizuri tu na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutaenda sehemu nzuri. Yani
King of Judah ni mmoja wa wasanii ambao anapelekewa taarifa huko mtaani kuwa anafanya kazi ambazo halipwi na management, tofauti na ile tu management inakuwa inamtoa nyimbo, na tunasema inakuwa inamtoa pesa za kuingia studio, pesa za kununua nguo ya shooting, ile tu anamtoa bana, nenda Burundi ukafanya kazi na Disney ukafanya kazi, lakini hawamlipi. Hii ina ukweli wote?
ya kulipwa na management ni mkataba bro, ni mkataba na management hawezi akaanza kukulipa na wakati mambo ya YouTube hayajakuwa fresh. Unajua mi bado yani bado YouTube yangu jipya mwenyewe unaona haijawa na nyimbo 4. Yeah, bado ina nyimbo kama 3 tu. Kwa hiyo hatuwezi kuanza tukafanya huo mkataba wa kuanza kulipa mapema wakati mambo hayajajipa. Ni kama vile namzingua management, kama anashuka atakuwa anashuka sana. Yeah.
Nasikia mnaishi mtaa mmoja na Huba, iko poa?
Kawaida tu bro.
Namba yake unayo afu
Mimi nishafuta namba yake kitambo.
shafuta namba yake.
Yeah.
Hujawahi kufikiri ile nini kwenda kumtembelea? Mnaishi mtaa mmoja.
Si wazi.
Wazi. Buddhism, lakini kwa nini utofauti ufanye kazi wakati mpo sehemu tofauti na nyumbani?
Kufanyaje?
Kwa nini utofauti wenu mfanye kazi wakati mpo sehemu tofauti na nyumbani? Kwa nini msiwe pamoja?
Yaani labda emergency tufikie tukutane studio, labda pengine tunaweza tukapana hai, afu haya kuvungiana vipi poa.
So nitatamani waambie watazamaji wa Alobo Vibes TV jambo lolote na wafuatiliaji au mashabiki ambao wanafuatilia kazi za King of Judah,
Yaani naweza nikamwambia kwanza shukrani kwa hatua wanaonipeleka mpaka sasa hivi nipo kwenye hatua nzuri ambayo mimi mwenyewe nimefurahia. Na niseme wazidi kunifuatilia tu kwenye mambo ya, yani kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram, TikTok, Facebook mpaka WhatsApp. Naweza kwambia namba zangu za WhatsApp ni 0757 921 335.
au sio?
Yeah.
Da, kwa brandi tulizo nazo bwana, utakuja usikie kuna wale wana ambao watakwambia bwana, mimi nina 200,000, alafu 200,000 yangu nataka ufanyeje, uniimbie wimbo wa birthday, mke wangu amejifungua nataka umuimbie. Hizo kazi bado wanafanyaga?
Yaani bro, Mimi sio msanii, na ukiona mimi nimetoa nyimbo ya birthday kama siku hizi mbili. Nilitoa nyimbo ya birthday ila sijaipost kwenye channel yangu. Maana mimi ni mtu ambaye mimi sio msanii wa Bobiele. Mimi sio msanii wa Bobiele, sio msanii wa Michiriko. Kuna wasanii hapa kambini wanafanya, unakuta yani kwenye channel yake kuna nyimbo hivi. Mbiele ola ana mbiele ola na kuna hizi Lokendo Lwangene zipo hivi. Mimi sipo hapo bro.
Haupo hapo.
Hamna.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Okay. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255. Ilikuwa ni bonge la exclusive interview na mwana wa Fahida ambaye ni King of Judah, au sio? Unakuwa ni moto mwingi sana. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Tunasema Alobo Vibe ni fahari yetu sote. Bye bye.